Sokabet my dream team. Yeah? Kwa sababu ya uhananga wako. Can't do that. Uongo bwana ndugu yangu Stamina. Yeah? Hawa watu wananiamini, kampuni kubwa, Waturuki, wazungu na ndugu yangu yuko hapa wamepiga mapande, wana support game yangu na kila kitu. We need to talk about Sokabet only. So about Kiki. Yes, we are here. Boss, I know you don't understand Swahili very well. I talk with people. I'm an ambassador with the Sokabet. So no, I cannot give chance anybody to disturb me in my game, my music, because if you disturb me, you disturb my company. Yes, yeah, that is.
Wewe unawaambia nini wasanii wanaofanya kiki?
Mzungu ameelewa. Hmm?
Unawaambia nini wasanii wanaofanya kiki?
Kuna baadhi ya vitu vinakuwa ni serious, lakini vinajitengeneza, vinabadilika, vinakuwa ni kiki. Lakini kuna watu wanatengeneza kiki kama kiki vya kawaida. Kwa mfano, mtu kuvua nguo, hiyo ni kiki au ni serious? Na lazima aadhibiwe na BASATA. Hawezi kumwacha wale wazee. Kwa nini? Jinsi nilivyoona wale wazee hawataki mchezo. Haisaidii. Haisaidii. Haisaidii kwa sababu, alafu kitu kingine niwaambie tu wasanii wengine wenzangu, ukiwa na mwanasheria haina maana kwamba kila kesi utashinda. Wapo wanasheria nimewaacha jela, wako 26. Wamefungwa, walishindwa kisheria, wanasheria. Kwa hiyo tukiwa na mwanasheria kila kitu prrr, ukishindwa kesi ujue unalipa fidia ya yule uliomshtaki akikushinda. Kwa wajiandae kwa hilo.
Okay.
Mambo ya polisi tunawachia polisi waendelee, kila kitu kiendelee kule. Mimi nimeeleza picha nilipoziona, nilizionea kwa Kalima Story. Nimeelezea polisi, iko polisi. So all in all we are good.